Venye Odinga alikufa, hesabu ya Ruto iliflop. Hesabu ya Ruto, beti yake iliungua. So that's what I was saying wakati nilikuwa namwambia Ruto, you have miscalculated. I told him, and those who are watching my clips across, I'm very sincere. I told Ruto, you have miscalculated. Leaving Gachagua, impeaching Gachagua will cost you big. I said it. It's in my clips hapo nyuma. Iko kwa historia yangu hapo nyuma, zile clip nimetoa. I told Ruto again, umeimpeach Gachagua, you have gone to Raila also, whom you cannot trust politically. That's when I'm talking about politics. So he never understood. He said maybe this is a young man. Sijui. So pale Luo Nyanza biashara imechoma because Odinga is not there. Sasa ni kugongana, wameanza kugombana. Wanaanza kugongana tena. Mbadi anasema Ruto lazima akae two term president. Oburu anasema wewe ngoja, ngoja, kaeni mpole. Nani Junet Mohamed leo mmesikia tena venye ameropokwa hapo. Ruto can't have hopes of surviving with the people from Luo Nyanza. Imeshindikana tena. Sasa macho ya Ruto tena ameanza kuangazia Western Kenya. Tena niwaambie venye hii hesabu inaenda. Na nataka mnanifuatilia sana muweze kusikia these political updates. Ameona hesabu imechoma Nyanza. Up to now there is no promise that Luo people will support William Ruto come 2027. There is not that assurance. There is a mix. I told you the other day that Ruto is regretting to have given watu wengi positions za mawaziri who can't bring on board votes. Na hiyo nataka mkae watu werevu sana. Sasa Ruto ameona nimepoteza Mount Kenya. Luo Nyanza sasa kimeumana sababu Raila Odinga is not there. Ruto nao amekimbia Western Kenya. Nitawaonyesha venye amekimbia Western tena. Nini Kenya? He went to test waters pale Malava constituency. Akaongelea kuhusu barabara, akaongelea kuhusu watu wa Malava, akadelay sana kuongea mambo ya yule mtu anavaa kiti pale Malava. He delayed kusoma ground. Wakati amefika Kakamega, akaenda kuongea, watu wakamwambia one term, openly, openly, one term. Hiyo iliaibisha Ruto, akarudi kwa drawing board. Unajua venye amefanya sahi? Mnajua venye Ruto amefanya sahi? Ameambia Moses Wetangula, ambia watu wa Western unasimama kiti cha urais. Ambia watu wa Western unasimama kiti cha urais. Yaani, acha niwaambie hiyo kwa nini Ruto anasema hivyo. Na muiangalie also kwa United Opposition. So this one will answer you why hawa watu wote kwa United Opposition wote lazima wasimame kiti cha urais mpaka muda fulani. Ikifika muda fulani ndio watoke. So Ruto is thinking watu bado ni wajinga. Watu bado hawajaelefuka. So ameambia Wetangula simama kiti cha urais. So Wetangula amekuja hapa anasema ninasimama kiti cha urais 2027. Ndiposa watu waanze kusema sasa tuko na kijana wetu, sasa tuko na ndume yetu, sasa tuko na Wetangula, so that he can ground Natembeya, he can ground this Eugene Wamalwa, he can ground Boni Khalwale, he can ground this good guy wa Kakamega, huyu anaenda kusimama governor, Malala. So that Waluhya waone kwa watu wote nani anasimama kiti cha urais, waseme ni Moses Wetangula, so that Moses Wetangula can consolidate kura za Waluhya. So Waluhya nataka mnielewe, Wetangula is not vying for presidency. Wetangula is used to ground George Natembeya. George Natembeya was refused to work with Ruto.
Kumbuka Boni Khalwale bullfighter amerun away from this government. Ametoka kwa Ruto bullfighter. This guy called Ababu Namwamba is on his way out from Ruto's government. Nelson Havi, already as I speak, I'm resigning from UDA. Nelson Havi. So Ruto is feeling the exit. There's a time also I did another clip, I told people there will be a mass exodus from UDA government. Na bado mtaona kuna watu wengi hapa wata exit this government. Kuna watu wanaenda kuresign from serious positions from this government before 2027. So Nelson Havi ametoka kwa Ruto. You got it? Ametoka kwa Ruto, Nelson Havi. So wenye wanatoka kwa Ruto wanaingia kuform a big forum, a big team. You got it? You got what I'm saying? Wanaenda kuform a big team ahead of a serious contest 2027. So Luhyas, you have heard Wetangula anataka kusimama kiti cha urais. Hakuna kiti cha urais Wetangula anaenda kusimama. Is a political PR, is Ruto's strategy that Wetangula simama kiti cha urais so that these people can come and give you support. Ndio watoke kwa hawa akina governor Natembeya, watoke kwa Eugene Wamalwa, watoke kwa Bullfighter, watoke kwa kila mtu, kwa Malala, wa focus kwa hii kiti kubwa cha urais. Now it answers you why Gachagua anasema anataka kiti cha urais. Gachagua anasema anataka kiti cha urais so that he can put Mount Kenya together. Mtu aweze akose kuingia, Ruto akose kupenetrate. Matiang'i anauliza kiti cha urais kwanza as a strategy, kwanza ashike Kisii na Nyamira County na maGen Z in the country wasiende kwa Ruto. Then Kalonzo Musyoka anasimama kiti cha urais ndiposa afungie Wakamba wote, William Ruto asipate njia ya kupenetrate to Ukambani. That is a political strategy. So Ruto is applying this. Rudi Western Kenya. Wewe Moses Wetangula, ambia watu unataka kiti cha urais, ndiposa Waluhya wakuangalie unataka urais. You got it? Ndio wakae pamoja, mwisho mwisho tukuje kunegotiate, tukuje pande hii.